Moyo, weka mpaka kilindini katika utumishi wako. Kilindini ndipo kuna samaki za ndoa yako, kilindini ndipo kuna samaki za baraka zako, kilindini ndipo kuna iliwe kwamba kuna kiwango ambacho Mungu aliye juu anataka uzame, anataka ufike mahali pale. Wakati ambapo Simoni na Petro walipokuwa wakivua zile samaki, walikesha usiku kucha wakivua. Wakati ambapo Yesu aliwapata wakivua, au akamwambia kwamba Bwana mkubwa, umekesha usiku kucha, lakini hatujapata kitu. Yesu akatazama utoto wao, akasema ya kwamba Yesu akamwambia kwamba tweka mpaka kilindini. Wakati ambapo utaenda mpaka kilindini, hapo ndipo kuna wale samaki za kuvunja nyavu, za kuvunja hata ule huyu, hata kuvunja zile nyavu. Bwana asifiwe sana. Kuna level ambayo Mungu anataka aone jinsi ambavyo unamtumikia. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka ukaweze kufikia katika utumishi wako. Kilindini ni mahali ambapo ndipo kuna samaki. My sister, my brother, mchana wa leo nataka nikufungue macho ya kwamba uhitaji kufanya vitu juujuu. Usifanye vitu juujuu tu. Kama ni kutoa toa, kama ni kuja kanisani hapa mapema, wai mapema. Isikuwe kanisa ya Mungu ndio unaingiaga saa 5, lakini kwa kazi yako unatoka saa 11 asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nyumba ya Mungu unaingia saa 5, lakini ya Mungu kwa kazi yako unarauka mapema. Yaani shetani anataka umtumikie juu juu. Hivyo ndivyo wale watu wakati ambapo Yesu aliwapata aliwaambia kwamba tweka mpaka kilindini. Alijua ya kwamba hapo ndipo kuna samaki. Ninakuombea mchana wa leo, niko hapa nikutie moyo, tweka mpaka kilindini katika utumishi wako. Kilindini ndipo kuna samaki za ndoa yako, kilindini ndipo kuna samaki za baraka zako, kilindini ndipo kuna samaki za majibu ambayo unayaombea. Bwana asifiwe sana. Kilindini hapo ndipo utapata wale samaki wanono wanono. Tulikuwa kwa jamii nimezaliwa Lake Victoria, Lake Victoria upande wa TZ ni kubwa kidogo pale. Bwana asifiwe sana. Hata wewe wakati huo mlikuwa watoto wadogo, ukienda mahali kwa mto utapata kando ya mto kuna vyura, wale vyura wadogo wadogo wale vyura wa kutishatisha, lakini ukienda mpaka kule ndipo, huko ndiko utapatana na zile samaki, huko ndiko utapatana na zile samaki za kukata nyavu. Bwana asifiwe sana. Utumishi wako usikubali uwe ni utumishi tu wa hivi hivi, ni shetani atakufanya tu utoe shilingi 10, lakini kwa chama kule unatoa, una make sure kwa mwezi ngiri 5 imeanguka kwa chama, lakini hapa kwa madhabahu ya Mungu shilingi 20. Bwana asifiwe sana. Yaani shetani anataka umtumikie Mungu juu juu, kwa sababu hataki ubarikiwe. Alafu unaanza kusema basi mimi nilirogwa nikarogwa nikarogwa, kumbe ni wewe mwenyewe. Tweka mpaka kilindini. Jaribu la kwanza ni shetani ata make sure ya kwamba umeenda na Mungu lakini haujaenda mbali, hautaenda mbali. Naomba nenda haraka haraka kwa sababu namalizia kunikuombea. Bwana asifiwe sana. Sio, kuna kiwango fulani ambacho Mungu anataka ufike katika utumishi wako ili akufungulie milango ya baraka, lakini shetani anataka utumike tu juu juu. Kuna neema huwezi kuipokea kwa sababu ya haujakuwa serious. Kuna vitu hauwezi ukazipokea kwa sababu haujakuwa serious bado. Kama ni kuja kanisani, wewe ndio unakujaga saa 5, una make sure kwanza asubuhi umerauka, umeosha nguo, umefanya projekti zako. Yaani Mungu unamfanya kuwe Mungu wa mwisho. Kuna baraka ambayo hautaipokea mpaka wakati ambapo utakuwa serious. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu lazima ukuwe serious katika majukumu ya Mungu, wakati ambapo utakuwa serious. Hebu naomba usome tu Kutoka 8:27, Kutoka 8:27. Naomba tu univumilie kwa sababu hii itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Itakusaidia. Ni Exodus, ni Kutoka ngapi? Kutoka 8:27. 8:27.
Tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
Tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
tumchinjie dhabihu Bwana
tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu,
Mungu wetu kama atakavyotuagiza.
kama atakavyotuagiza.
Farao akasema, mimi Nitawapa ruhusa mwende
Farao akasema, Mimi nitawapa ruhusa mwende
ili mnichinjie dhabihu Bwana
ili mchinjie dhabihu Bwana. Ehe.
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Ehe. Lakini hamtakwenda mbali sana. Hebu angalia ujinga ya Farao, ndio shetani anaitumia. Yaani Musa anamwambia Farao ya kwamba tutaenda safari ya siku 3 ili tukaweze kumchinjia Bwana Mungu wetu, tukaweze kumtolea dhabihu, tukaweze kumwabudu, hatutaenda karibu. Lakini Farao anasema kwamba nyie hamutaenda mbali, endeni tu karibu. Hivyo ndivyo shetani anasema kwamba yani, ninaamua lazima niende nisimame na kazi ya Mungu, nitoe kila mwezi shilingi 1,000, shilingi 2,000. Lakini sauti nyingine nakwambia kwamba 1,000 ni nyingi hivyo, achana wewe, toa tu shilingi 50 peke yake kila Sunday, ama kwa mwezi toa 50 mara mbili. Hiyo ndio Farao anaambia wana wa Israeli hivyo. Yaani Musa anasema kwamba tutaenda siku 3, lakini Farao kwa sababu alikuwa ni adui wa baraka zao, anasema kwamba hamutaenda mbali. Hivyo ndivyo kuna maadui, kuna maroho ambayo yanakutamkia ya kwamba hautaenda mbali, yani usiende mbali, yanakukataza usiende mbali, yanakukataza usikuwe serious na mambo ya Mungu, yanakukataza usifanye vitu, usichukulie vitu za Mungu serious. Kuna roho kama hizo. Na pia kuna watu ambao uko na wao karibu. Usiende kanisani sana na wewe kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili. Enda tu siku Sunday moja kwa mwezi ama Sunday mbili imetosha. Hiyo ndio Farao sasa anasema hivyo. Inasemaje? Endelea.
Haya, niombeeni.
Haya, niombeeni. Farao anasema hivyo.
Musa akasema, tazama, mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao mainzi wamtoke Farao.
Musa akasema, tazama, ehe, Achia hapo, tumeishia 28. Bwana asifiwe sana. So adui hataki ufanye vitu kwa bidii. Adui hataki ufanye kwa bidii katika utumishi wako ili usibarikiwe. Hivyo ndivyo ilikuwa nia ya Farao. Yaani Farao alikuwa amesema yes, aliwaruhusu. So kumaanisha kwamba adui shetani hawezi akakuzuilia kufanya kitu, atakukubalia, lakini hatakubali uende mbali. Hawezi kuzuia, lakini atakuingizia uchovu mwingine, kutokujisikia kuomba kidogo. Unasema leo ninaenda kuomba, lakini utaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba katika jina, yani unaanza kulala usingizi mwingine yenye haikuweko. Bwana asifiwe sana. Ushasikia vitu kama hizo, ushajipata katika hali kama hiyo. Yaani unaamua kufanya kitu, lakini baadaye unapoa, unapoa, unapoa na unaacha. Bwana asifiwe sana. Farao hakutaka wale wana wa Israeli waende mbali. Hivyo ndivyo anataka shetani, anataka ufanye kazi ya Mungu lakini usiende deep. Bwana asifiwe sana. Anataka ukuje hapa kanisani lakini hataki ufanye kazi za kanisa. Anataka ukuje kanisa lakini hataki usimame mahali popote pa kanisa. Hataki ufanye vitu za kanisa kwa sababu watu wataanza kuongea. Siku hizi wewe hey, mama kanisa, hey, wewe ni mama kanisa. Wacha waseme wewe ni mama kanisa. Bwana asifiwe sana. Wacha waongee kwa sababu kuna vikwazo ambazo najua tu wakati ambapo utachukua hatua ya kufanya jambo, vikwazo vitainuka tu, wataongea. So jua ya kwamba kuwa na matarajio ya kupokea maongeo yao, kuwa na matarajio ya kukusengenya, kuwa na matarajio ya kukuita wewe ni kiherehere. Siku hizi unataka pazia kuone unajipendekeza kwa pazia. Bwana asifiwe sana. So jua ya kwamba kuna vitu ambazo Mungu anataka ukaweze kukua serious ndiposa ubarikiwe. Haraka haraka tu. So elewa ya kwamba ahadi ambazo kuna vitu ambazo shetani hataki uende deep katika maombi. Kama ni kuomba, omba tu juu juu tu katika maombi, omba tu dakika moja tu, lakini ikifika katika ile kipindi ya kuingia TikTok, hey, wangapi wako TikTok? Ah, mko bwana, acha kudanganya. Nani uko TikTok? Kwani unaogopa? Muulize neighbor yako, kwani unaogopa? Mguse. Mguse mwingie, kwani unaogopa?
Ngapi kwa TikTok? Mami yako kwa TikTok. Patia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Yaani shetani atataka uombe, utaomba dakika moja, dakika za pili uko Facebook, uko unatoka Facebook, una make sure dakika 30 zimeweka Facebook. Haya, unaingia TikTok, unaanza ku TikTok 30 minutes nyingine, unaanza kuingia sasa status, nani ameview status yangu, nani ameview, unaanza kuview zile story, unaanza kucheka. Bwana asifiwe sana. Yaani shetani anataka saa hiyo umeomba tu 1 minute peke yake ukaanza kusinzia, lakini saa ile umeingia katika TikTok haujasinzia. Bwana asifiwe sana. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. So elewa ya kwamba lazima ukuwe serious. Anataka unapofanya usafi kanisa, unapofanya maombi, kuwa serious, utoaji wako fanya. Yani shetani anataka usiende mbali, anataka tu kuzuia. Bwana asifiwe sana. Yaani ukijiangalia katika maisha yako haujawahi kutoa ile dhabihu ambayo ni ya uchungu, ni ya uzito, haujawahi ukiangalia. Lakini kule kwa michango zingine za wedding uta make sure mpaka yani umeshonea mpaka ndugu zako mpaka watoto wote uniform wameng'ara wote, yani wote wameng'ara, lakini kwa kazi ya Mungu, Bwana asifiwe sana, unapata vitu ziko tu haziko, yani unafanya tu juu juu. Sio shetani anataka hivyo ndio usibarikiwe. Bwana asifiwe. Na kupatia vitu zingine ambazo lazima wewe mwenyewe uamuke. Usimpatie mtumishi wa Mungu kazi ngumu hapa. Naendelea kumaliza pole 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 pole. Namalizia tu pointi chache sana hapa. So elewa ya kwamba unahitaji Mungu akubariki. Wakati ambapo unalilia Mungu akubariki, saa hiyo jiangalie utoaji wako uko namna gani. Saa hiyo jiangalie mambo yako kanisani, kazi ya Mungu kanisani iko namna gani? Ni nani analipa rent ya kanisa? Ni nani anapeleka mitambo service? Ni nani ambaye anahusika kununua maji ya kanisani? Ni nani? Saa hiyo unapolilia mbele za Mungu, unapomwaga machozi mbele za Mungu, pia lazima hata picha yako ya utumishi lazima utoe picha kamili, unamtumikia Mungu na nafasi gani? Bwana asifiwe sana. So Mungu atako, unataka Mungu akufanikishe, lakini je, angalia matoleo yako namna gani? Unalia Mungu akufanikishe, akupe ndoa, angalia uko mwaminifu, uko na utakatifu kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu zingine unataka Mungu akubariki, lakini maisha yako hayana utakatifu, haujakumbatia roho ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Nitakuja siku moja hapa nifundishe maana ya roho, kuna roho ya utakatifu. Vile mtu huwa na roho fulani, anakuwa na spirit fulani ya kutenda mambo mabaya. Pia utakatifu ni roho, so lazima uikumbatie hiyo roho ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Takuja siku nyingine kufundisha hapa. So elewa ya kwamba ahadi zile ambazo unaweka na Mungu lazima uzitimize, ndiposa Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Yaani usifanye vitu juu juu. Hiyo inapatikana tumesoma tunajua hiyo habari ya ni Luka 5:4 ya kwamba wakati ambapo Yesu aliwapata wanavua samaki, wao walikuwa wanavua tu juu juu, walikesha. By the way, unaweza ukakesha unajisumbua for nothing. Unaweza ukakuja upo kanisani kwa miaka mingi mitano, lakini hujabarikiwa. Yesu akikuangalia ataona kwamba wewe haujakuwa kanisani. Unasema, Mungu, nimekuwa kanisani miaka yangu yote. Haujakuwa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Yesu aliwaambia, walikesha baharini sawa, walikesha wakivua na wako na usingizi. Akamwambia, Bwana mkubwa, tumekesha sana. Lakini Yesu akamwambia, hamjafanya kitu, tweka mpaka kilindini, hapo ndipo utapata baraka zako. Anasifiwe sana. So jua ya kwamba kuna vitu ambazo lazima tuziangalie ndiposa Mungu kubariki. So walipokuwa serious walipata samaki. By the way, walipokuwa serious walipata samaki wengi. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakaanza kuita wasaidizi wao, kujeni, kujeni. Ulishawahi barikiwa mpaka ile duka ya neighbor unamwambia kuja uchukue vitu kwangu, kuja nimebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Yaani unabarikiwa mpaka unaanza kwa nyumba yako, unaanza kuchukua vitu ukipeleka kwa majirani, unachukua vitu kwa sababu kwa nyumba yako kumejaa. Unachukua vitu unamwambia kujieni, unachukua manguo unawapelekea, unachukua vyakula unawapelekea.
Unawambia kujieni, kwa sababu umetweka kilindini, uko serious na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kama inaingia. Inaingia. Bwana asifiwe sana. So walipokuwa serious walipata samaki. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa serious walipata samaki. Kifungu cha mwisho tu peke yake, alafu tusimame tuweze kuomba. Matunda yako utayapata wakati ambapo utakuwa serious. Usikubali Farao aseme ya kwamba yes, utaenda kanisani lakini usifanye kazi ya kanisa. Hiyo ni roho ya Farao ambayo pia itaingia marafiki zako au watu walio karibu na wewe kwa kuzungumzia. Bwana asifiwe sana. So elewa ya kwamba, alafu by the way, nimesema kwamba not in point ya kwamba kila wakati ambapo unataka kuwa serious na mambo ya Mungu, hapo ndipo shetani huwa anainuka, hapo ndipo maadui wanainuka. Bwana asifiwe sana. Yaani unataka kuwa na mizizi mizuri katika utoaji wako, saa hiyo shetani anaanza kuinuka, unaanza kuona tu vipingamizi, watu wanaanza kukuongea, siku hizi anatoa, anajipendekeza kwa pasi. Bwana asifiwe sana. Sio kuwa na mizizi katika utoaji, kuwa na mizizi katika utumishi wako, ili itakusaidia uzae matunda mazuri. Kuna vitu zingine unaweza ukapata huwa zinatokea, kuna watu wanakuongea mambo ile kwanza, ama unaanza unasema kwamba kuanzia wiki hii lazima Friday takuwa katika maombi, mnaagiri hapa. Saa ikifika Friday ile siku umetangaza kukesha nini, kuomba, kufunga, kwanza hiyo siku sasa utasikia njaa saa 4 asubuhi. Saa hiyo umesema kwamba leo Friday tunafunga kwa maombi. Sasa hiyo siku ndio utasikia njaa saa 4 asubuhi. Ile siku hujasema unafunga, haujali, utakula, utapika lunch saa 9 ama saa 10. Lakini siku ya fasting, my friend, utasikia njaa saa 3 asubuhi. Saa hiyo umeanza kufunga 6 asubuhi. Ikifika tu saa 3 unasikia njaa. Unaanza kuchungulia kule jikoni, unapata kale kamkate walikula watoto asubuhi wakienda shule. Ah, haka ni kadogo tu, ngoja nikule, sijakula sana, ni kadogo tu. Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie. So vikwazo huwa vinainuka, vitarajie. Vikwazo huwa vinainuka, na ndio maana utapata watumishi wengi wanapigwa vita kwa sababu wamechukua hatua fulani. Wanapigwa vita kwa sababu shetani hataki waendelee. So hata wewe hapa kanisani kuna vita zinaweza zikainuka tu kwa sababu umebadilisha msimamo wako. Simama juu. Simama juu. Kuna vita zinaweza zika